Choka. Tuko hapa, we are still here waiting for the Inspector General to come out. If he refuse, we will refuse to go. We are still here, we are waiting. We will not be tired until justice is found for Albert Ojwang. Nao maskari ndio walimuua. Hawa ni wauaji plus Ruto mwenyewe. So we are not afraid of you people. Kitu mmetushinda nayo ni bunduki. Bunduki tu ndio mmetushinda nayo. So hiyo tu ndio mkiweka chini hatuwezi waogopa. So we are not afraid, we are here.
Mzee anapata pressure kwa sababu gani? Because of this impunity of whatever it is happening within our government and within our country, where we way before hata mtu angeshikwa mob justice, ni polisi walikuwa wanakuja na huyo mtu tungejua ako safe, lakini saa hizi mtu hata ashikwa ama afanyiwe nini, it is all up to you because hauamini hata hawa polisi. Why would someone who is involved in Albert's death be walking freely outside here? Why would someone who is involved part and parcel, tunaambiwa ati anajigongesha kichwa, huyo wazimu wakimaanisha hivyo ni kuonyesha ati autopsy ni ya ufala sana, kuonyesha ako na neck injury. That man was strangled and meaning there is a people who wenye walihusika, kama wanaandika watu kama wanakunywa bangi, those people should be held accountable. And again, it is fighting this government kwa sababu kijana, I have my own opinion. If whoever is involved should be held accountable. Mr. President, whoever is involved, tunaongea na uchungu sana sisi kama vijana. Mimi nimetoka all the way from Nyandarua, all because of this, because we have to stand in solidarity with that Albert. Na saizi hata ako kwa freezer, hajui whatever is happening. But again, how many people, we are scared. How many people they are going to face whatever Albert is facing? We want that narrative to stop. We want that thing to stop ASAP, as early as possible. So, Mr. President, please stand into it. And we know, we understand it is your people, and we want people to hold accountable of what they are doing. Because hakuna mtu mwenye ako above the law. We are governed by the law. Na hakuna mwenye ako above the law. So we need justice for Albert.